Na nimeambiwa mtu akija hapa akisema nafuta stakabadhi ghalani mtampiga mawe. Uongo kweli? Kwa hiyo nashukuru sana kwa fursa hii. Namshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Nape Nnauye kwa kunileta hapa. Yeye amesema nimeomba kuja, lakini tulipokuwa tunakuja alinishauri pitia, ongea na wakulima kidogo. Na madhali kuna mnada tumekuja, lakini ameniambia hahesabu safari hii, lazima nirudi tena na kuahidi nitakuja tena. Na Mheshimiwa Nape kama nilivyosema ni mdogo wangu kwa umri. Nape Nnauye oye! Haya, msipomlinda watu wengine watamtafuta. Naomba niwapongeze kwanza kwa ushirika. Mimi natoka Kilimanjaro. Ushirika wa kwanza wa mazao Afrika tunaambiwa ni KNCU, ulianzishwa Kilimanjaro. Sasa hivi KNCU inayumba, inayumba kweli kweli. Leo nakuja Lindi, nakuta Lindi mwambao imesimama, inasimamia korosho, inasimamia ufuta, mambo yanaenda vizuri. Sasa ni zamu yetu kuja kwenu kujifunza namna ya kuendesha ushirika. Kwa hiyo tutatafuta wakati tuje tuone viongozi na ni wakulima mnavyokaa na wakulima na kupanga ushirika, kwa sababu nguvu ya mkulima, hasa mkulima mdogo, ni ushirika. Ukiingia mwenyewe sokoni utaumia. Tumeona Ruvuma ufuta bei inakwenda vizuri. Mnada mmoja ulifika, wakulima wakasema hatukubali bei hiyo, wakakataa kuuza, wakaondoka. Ulivyorudiwa bei ikaongezeka. Ukienda mwenyewe sokoni huwezi kukataa, wewe ukikataa jirani yako atauza. Kwa kupitia ushirika tuna fursa kubwa sana ya kunyanyua hali ya maisha ya wakulima wetu na kuwachagiza kulima vizuri zaidi ili wavune zaidi. Na ni njia nzuri sana ya kutafuta soko, kwa sababu na mnunuzi kuja kununua kwa mtu mmoja mmoja lazima kuwe na sehemu ya kukusanyia, au sio jamani? Kwa hata tukisema stakabadhi ghalani wanao ambao haijafanya vizuri, lakini lazima kuwe na sehemu ambayo mkulima mnunuzi anakuja ananunua. Kwa hiyo nashukuru sana kwa swala la ushirika. Leo tumekuja hasa kwa ajili ya kikao cha bosi wetu Waziri Mkuu. Nyie wote mnasubiri matokeo ya mnada, sitopenda kuwapotezea muda. Kesho tuna mkutano mkubwa wa wadau wa korosho. Swala la korosho limeongewa kweli kweli bungeni. Kati ya wasemaji wakubwa ni mtu mmoja mnamfahamu, anaitwa Mheshimiwa Nape Nnauye. Wabunge wa Lindi, wabunge wa Mtwara, wa Ruvuma kuna kulima korosho, wa Pwani wakiongozwa na Mheshimiwa Nape wamezungumza namna bora ya kuendeleza zao la korosho na umuhimu wa kulinda maslahi ya mkulima wa korosho ili awe na motisha wa kulima vizuri zaidi na kuchangia zaidi kwenye pato la taifa. Kwa kuitikia wito wa wabunge wetu, Waziri Mkuu ambaye ni mbunge mwenzetu kutoka Lindi na ni bosi wetu ameamua aje mwenyewe asikilize wadau wote, changamoto. Halafu kwa hakika serikali chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ufumbuzi lazima utapatikana tu, au vipi jamani? Au vipi jamani? Na vile tunaongea tangu mama achukue urais, hebu tusikie mwitikio wa baba na kina mama hapa. Hebu tujaribu kina baba. Samia Suluhu oye! Twende kwa kina mama. Samia Suluhu oye! Na vigelegele juu. Kina baba, Samia Suluhu oye! Mnaanza kuwashinda kina mama. Kwa swala la ufuta ni muhimu. Mkoa wa Lindi ni wa pili kwa uzalishaji wa ufuta Tanzania. Mkoa wa kwanza Morogoro. Lakini nyie mko mbali. Morogoro anazalisha 20% ya ufuta wote hapa nchini, ambao ni wastani wa tani 260,000. Ndio wastani tunaozalisha sasa hivi, na tunatuingizia bilioni 266 fedha za kigeni.
Kwa hiyo nyie hapa Lindi ni 15%, Mtwara 14%, Pwani 14%, Mtwara 10%, na basi na mikoa mingine kidogo, Dodoma, Katavi na Mbeya. Kwa hiyo kwenye mazao haya makuu ambayo yanaibuka, ukiacha korosho ambayo Lindi ni mkoa wa pili, na hapa hata ufuta nyinyi ni wa pili, na mnakwenda vizuri sana. Saa hizi nikizungumza na wanunuzi wanataka kuja Lindi, na sio ufuta huku mzuri zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana, tuendelee kulima kwa bidii. Mazao ya mafuta sasa hivi tutayapa umuhimu mkubwa, kwa sababu mafuta tunatumia. Yapo mafuta yanayotokana na ufuta ni bei ya ghali. Ufuta huu wote tunauza China karibu wote, na tunauza Japan. 99.5% ya ufuta unaolimwa Tanzania unauzwa nje. Basi tukiuza huko tunapata na hela za kununua mambo mengine, hata kama ni mafuta ya kula. Kwa hiyo napongeza sana kwa kazi nzuri, tuendelee na moyo huo huo, tudumishe ushirika. Ushirika ndio njia pekee ya kutukomboa, na ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema vizuri sana, nyenzo pekee ya kumkomboa mkulima mdogo, mfugaji mdogo na mvuvi ni kufanya kazi kwa ushirika, na nyie mmetuonyesha mfano. Asanteni sana. Ushirika Lindi oye! Kwa nguvu za wakulima wanaungana kuchagua bei ya mazao yao, na hapa watu kwa kauli moja wamekubali kuuza. Naamini na sehemu nyingine zote ambazo swala la stakabadhi ghalani na mnada linawezekanika, tutakuwa tumejifunza kitu, na naamini tulichojifunza kutoka hapa kitasaidia maeneo mengine kufanya mnada mzuri kama huu. Ndugu zangu, nawashukuru sana, hongereni sana. Na Lindi mwambao mmekuwa mwalimu mzuri sana kwangu, kwa hiyo nawashukuruni sana. Ushirika oye! Tusikie basi bei ilikuwa nzuri. Ushirika oye! Asanteni, Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo waziri, tunakushukuru, asante kwa kutenga muda wako wa kuja kuona namna mnada unavyoendeshwa. Na najua ulisikia kelele bungeni juu ya huu mfumo. Sisi kwetu huu mfumo unaenda vizuri, unaweza kuwa na mapungufu hapa na pale, lakini kwa ujumla wake mfumo unakwenda vizuri, na ndio maana tuliposikia wenzetu wanasema futeni, tukasema sio mikoa yetu. Mikoa yetu mambo yetu kidogo tofauti na ya kwao. Sisi kwenye korosho na kwenye ufuta, mfumo huu wa stakabadhi ghalani, mfumo wa mnada ndio mfumo ambao umetuhakikishia bei nzuri, tofauti na mwanzo. Mwanzo bei ilikuwa kidogo ina shida, lakini hii ya mnada wanashindana hadharani peupe, imetuhakikishia kidogo bei nzuri, na leo utaona hapa jinsi wanavyoshindana na mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana. Ndugu wananchi wenzangu wa Ruhokwe, mimi nitakuja kufanya ziara baada ya bunge, tuelezane mambo yetu ya zahanati na shule na hayo mambo mengine, lakini leo kwa niaba yenu nimekuja na waziri tushuhudie namna mnada unavyokwenda, na mbele yake niseme kwa niaba yenu, tumepata bahati ya kuwa na waziri mwelewa, waziri mpole lakini mkali kwa mambo ambayo hayana maana, lakini ni waziri ambaye ukimfuata ukamweleza, mnazungumza, mnaelewana, na ndio maana amekuwa rafiki yangu, ni rafiki yangu sana, na hata bungeni hoja zetu nyingi sana amekuwa akitusikiliza ndani ya bunge, lakini hata nje ya bunge. Na mimi kwa niaba yenu nimshukuru sana waziri, na nadhani vizuri tukampigia makofi eti eh? Nyinyi mnajua mambo haya ya kilimo ambavyo yamekuwa yakienda wakati mwingine yakisuasua, na wizara hii mawaziri wengi hawakai sana kwa sababu ya mikiki mikiki ya wizara, lakini huyu naamini atakaa muda mrefu, maana ni msikivu na anafanya vizuri, na mimi mmenisikia bungeni nikimpongeza, hata kama kuna wakati unamsema sema abadilishe mambo, lakini yako mambo mengi mazuri anayafanya, na ni matumaini yangu kwamba anaiongoza wizara vizuri, tutamuunga mkono. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili ni tamko la wanamtama, tunakuunga mkono katika jitihada za kuhakikisha Mkulima anapata haki yake, na kwenye bajeti umetuambia kuongeza tija na kubadilisha maisha ya watu kupitia kilimo chao. Kwa mimi kwa niaba ya wananchi wa Mtama tunakuunga mkono, tunakukaribisha Mtama. Leo umekuja kwa dharura, lakini nitakuomba siku nyingine ufanye ziara, upite uone na mashamba yetu, uone tunapopuliza mikorosho tofauti na kahawa kule kwenu, uone jinsi tunavyolima huo ufuta wenyewe, uone tunavyohangaika mashambani, ili unapotutetea na kutupigania tupate haki yetu, uwe unaijua picha halisi. Lakini kwa leo, karibu sana, tunakutakia kila